Kiungu kupitia maneno, ikiwa ni part 1C, part A, part 1A, part 1B imepita. Tuko part 1C. Tuko part 1C, part 1C. Acts chapter 15 verse 10. Acts chapter 15 verse 10. Na tulipoanza nafikia tulisema kwamba maongozi ya kiungu ni somo muhimu sana kwa muamini katika Kristo, na hatuwezi kutimiza kusudi la kiungu bila maongozi ya kiungu au bila maongozi ya kiungu. So hili somo la hisia za kiungu kupitia maneno bado liko chini ya mtiririko wa somo la ushahidi wa ndani. Haleluya. Linaelekea tu pale, iko chini ya ushahidi wa ndani, ni mfululizo. So ni somo nzuri, tutaendelea mpaka tufike huko mbele, na kuna mambo itakusaidia. So inasemaje hapo kwenye tumesema? 15 verse 10.
Inasema, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua?
Ona. Mbona sasa mnamjaribu nani? Asikia. Verse 1 tuliona kwamba walishuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Haleluya. Na tukaona kwamba tayari Paul na Barnaba. Paul na Barnaba walikuwa wameenda kwa watu wa mataifa wakawahubiria Injili. So watu walikuwa wameokoka kule, na Paul alikuwa wameanza, let us say, walikuwa wameanza church, wamepanda kanisa. So Paul wakiwa kule kuna viongozi wakatokea kule Uyahudi, wakaja kwa kina Paul walipokuwa kule walikuwa. So Paul alikuwa amefundisha Injili kwa ambaye yani wokovu ambao unapatikana kwa neema kwa njia ya imani. Haleluya. So pasipo matendo, pasipo juhudi binafsi. So hawa Wayahudi au viongozi wa Wayahudi akina James wakaja wakaanza kuwafundisha, yani hiyo grupu ya wale wa vikoko waliokuwa kule, wakaja wakaanza kusema no, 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 hata kama mmeamini kupitia imani tu, mpaka mtu atahiriwe pia ndio awe ameokoka. So jambo hilo lilileta shida kabisa kwenye kanisa hilo, na wakaamuru kwamba ni vyema waende mpaka Yerusalemu wapeleke hiyo hoja ili ipate kuchatiliwa zaidi. Haleluya. Na tukaona walipokuwa na chatili, tunaona verse 7 tuliona kwamba na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku ya kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. So ni Petro anaongea, na Petro aliongea mambo haya ya mstari wa 7 akirejea Matendo ya Mitume 10 wakati alikuwa kwenye nyumba ya Kornelio. Petro alipofika kwa nyumba ya Kornelio alisema hakika amegundua kwamba Mungu hana nini? Hana upendeleo. Haleluya. So Mungu ni Mungu wa watu wote. Tuko pamoja. So akasema na Mungu ajuae mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Haleluya. Nafikiri tulitembea hivyo ndio tukakuja Petro akakuja kuja. Ngoja tukafika wapi? Verse 12 inasema basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. So kulikuweko na kipindi, yani kila mtu hoja zilikuwa nyingi. Haleluya. Tunaona hata Barnaba na Paulo wakasimama wakashuhudia kila ambacho Mungu alikuwa amefanya walipokuwa kwa watu wa mataifa. Haleluya.
Wakawapasha zile habari. Anasema na hao walipokwisha kunyamaza, walipofanya nini? Kwisha kunyamaza. Walipokwisha kunyamaza Paulo, kumbe kanisani kuna wakati mtu anaongea, wengine wananyamaza, akimaliza na mwingine anafanya nini? Anaongea. So unaona vile kulikuwa. Hao wanaongea wengine wametulia. Wakimaliza mwingine anakuja. So unaona, na hao walipokwisha kunyamaza, maanake Paul na nani? Na Barnaba walipomaliza kuongea, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Haleluya. Ndugu zangu fanyeni nini? Nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Simeoni ndio anaitwa nani? Petro. Haleluya. Haleluya. So James anakubaliana na nini? Na Petro. Haleluya. Na maneno ya manabii ya Aha, ngoja tu kidogo. Turudi verse 10. Verse 10 anasema, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zenu wala sisi hatukuweza kufanya nini? Kulichukua. Haleluya. Mwenye anaongea hapa ni nani? Ni Petro. Haleluya. Hapa ni Petro. Petro anaongea. Hapa ni Petro anaongea. So kuhubiri kinyume cha injili ya mitume tulisema kwamba ni kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi. Haleluya. Kuhubiri kinyume cha injili ya mitume ni kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi. Kunaitwa ni kumjaribu Mungu. Kunaitwa ni kumjaribu Mungu. So kuhubiri injili nyingine unakuwa unamjaribu Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa unaweza ukaona mtu anamjaribuje Mungu wakati ambapo unausema kila ambacho hakusema. Haleluya. Yaani wakati unasema kila ambacho Mungu hakusema, unasema kila Mungu hakufanya, ni kumjaribu Mungu. Haleluya. Haleluya. So kuweka kongwe juu ya shingo za wanafunzi kunaitwa ni kumjaribu Mungu. Maanake ni kuhubiri kila ambacho Kristo hakusema, kila ambacho Mungu hakusema. Haleluya. Haleluya. So wewe unaweza mjaribu Mungu? Oi. Kama umeandika, nitaka kuona shingo lako kama limesimama juu. Unaweza ukamjaribu Mungu? Inua mkono juu, usimumunie. Inua tu mkono wako juu. Kama unaweza ukamjaribu Mungu, inua mkono wako juu. Eh? Hamwezi kujaribu Mungu? Kwani wenye walimjaribu Mungu hapo mnafikia walikuwa hawajaamini Injili?
Currently mimi siwezi kwa sababu niko na maarifa.
Unaweza. Hata mimi naweza.
Kumjaribu
Jistati tu vizuri, unaweza. Ona, kuhubiri kila ambacho Kristo hakufanya nini?
hakuhubiri
Si hao walikuwa wanaambia watu watahiriwe. Kila ambacho Kristo hajasema. Kristo tokea mwanzo, wokovu ni kwa neema, kwa njia nini?
kwa imani, kwa imani.
Ukichanganya tu haya mambo unamjaribu Mungu. Ndio kuna Matthew akifundisha tulisema kumjaribu Mungu kunatokea wakati unaanza kukinzana na character ya Mungu. Yes. Na pia hata wewe unaweza ukafikia mahali, for example tulisema kila Mungu ukisema nje kile Mungu alisema. For example, Mungu amesema wewe ni mtakatifu, wewe uko hivi. Alafu wewe ni kama for example ukiambia, tulisema wakati mwingine tukisema kwamba ukiambiwa, kuna watu ukiambiwa umenona sana, anakuambia mimi sijanona wewe. So unaweza ukapitia kwenye changamoto ambayo unaweza ukamquestion Mungu. Ama ukweli unajaribu, yaani unaweza ukakutana na kitu kinaitwa changamoto ambayo unaweza ukafika mahali mpaka ukauliza, kweli Mungu yuko ndani yangu? Tayari umeshaanza kufanya nini?
Mungu alisema yuko wapi? Mungu alisema yuko wapi? Na wewe unaanza kumquestion kama yuko ama hayu. Kwani Mungu hii hali kabisa ukaruhusu ifanyike kabisa, mimi mtumishi wako? Eh? Unajua sasa hiyo umekwama complete. Kuna wakati inafika, by the way, kuna wakati inafika. Kama mimi, wacha niseme tu kweli, mimi sijafikia level ya Paulo. Sijafikia nini? Level ya nani? Ya Paulo. Paulo amepitia. Si ni kweli? Paulo amepitia kushikwa, kuudhiwa. Haya, Paul alifika mahali akasemaje? Aondolewe nini? Na tukasema kuondolewa mwiba ni kwamba Wayahudi walikuwa pale kwa ajili ya kumtesa nani? Paulo. So kwa njia nyingine Paulo alikuwa anasema waue. Maana kama hutaki wawe mwiba kwako, njia nyingine ni nini?
Wauliwe.
Wauliwe. So Paul tayari alikuwa anakinzana na nini? Na asili ya Mungu. Maana Mungu hayuko pale kuua wala kuwaondoa. Mungu yuko pale kuonekana katika changamoto unazopitia. Haleluya. Ni wewe upate kusimama katika zamu yako na ufanye kila ambacho unakijua kuhusu Mungu. Lakini ukitouch, Bwana, hii imekuwa kali sana. Umeshajua unaweza ukapitia mfano. Kazi yenye unafanya Joshua, kaja wakuja kila mara mara wanakuja, kila mara wanakuja mpaka hata ni fedha asiingii. Nafika mahali unasema okay, itabidi nisimame kama mtumishi wa Bwana. Sasa nitaajilia kisa mbele yenu. Ona tu kwenye umeanza kuenda sasa. Sasa mmenichosha, hata it's better mfe nisiwaone tena mbele yangu mkirudi hapa. Mpaka unafika mahali unasema sasa nyinyi hamnijuangi. Kuna uwezekano hii ndio mara ya kwanza na ya mwisho kuonekana hapa. Sasa unamaanishaje? Unataka tufe? Si nimesema tayari umeshaanza kukinzana na vile ambavyo Mungu ana handle watu. Haya, kuna kitu kinaweza kikatendeka. Peana tu mifano. Unaweza kitu ikatendeka ukajikuta sio ni muamini. Umeruhusiwa wakati changamoto zimekuja, umeruhusiwa kurudisha mabaya. So wakati changamoto imekuja, mtu anakutusi, nafika mahali unasema oh, utajua hata mimi niko na mdomo. Ya, tutaona hata wewe utaenda wapi. So baya linakuja unarudisha kwa baya. Je, hivyo ndio Kristo amefundisha? Hapana. So tayari umeanza kuonyesha kila ambacho Kristo hajawahi fanya nini? Fundisha. So mtu akiwa hapo anaelewa Injili atasema sasa mtumishi wa Mungu hapa kwenye umeingia
Na mjaribu.
umeanza kumjaribu Mungu. Maana Mungu hataonekana kwenye hasira yako. Mungu hataonekana kwenye uchungu wako. Mungu anaonekana kwa sababu furaha imekuwa. Ndio sababu Biblia inafundisha kwamba furahini kila siku, iwe ni mabaya yawe ni mazuri, you need to rejoice.
Nilikuwa pia katika hata katika asili na nilikuwa mfano sikuzini juzi. Kuna kamwizi tu kamekuja kakatuibia ibia hapo. Kalipatana tu na maneno tu lakini sasa naona Yesu hakufanya.
Oh, basi unajua wewe penye umesimama licha katikati ya storms, katikati ya nini? Ya mawimbi, nani anafaa onekane? Wewe unafikiria Mungu ataonekana kwa roho? Watu wasiomjua Mungu watamjuaje? So katikati ya mawimbi wewe uko pale kufanya nini? Kumdhihirisha Mungu ili watu wamuone Mungu. Lakini kama utaungana wasioamini, wewe wasioamini hawamjaribu Mungu, lakini wewe unayeamini jua tu kwamba unamjaribu Mungu. Haleluya. So mimi bado najifunza, by the way. I'm still learning. Hallelujah. I'm still learning. Naweza nikajikuta kweli. Na ujue uzuri wa mwana, mtu asiyeamini akimjaribu, wakati anakufuru Mungu, anaongea vibaya, hataelewa. Lakini wewe kwa sababu una ushahidi wa ndani, Utakushuhudia ndani yako.
Kwanza unasikia tu kabisa sasa umetoka kwa asili yako.
Exactly. Pako nasikia no, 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 alafu nakosa amani kabisa. No, no, no. Yaani pako najiona hey! Ukikaa chini unatingiza kichwa unasema hakuwa mimi. Lakini alikuwa nani? Si ni wewe? So kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi maanake kunaitwa kumjaribu Mungu. Kusema unasema kitu ambacho Mungu hajasema. Warumi 2:13 na 14 kwa haraka kidogo. Romans chapter 2 verse 13 to 14.
Warumi 2:13 inasema, lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari.
2 Warumi 2:13 na 14.
Oh, sorry. Kanasema Warumi 1. Warumi 2:13 inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia za yaliyo ndani ya Torati,
Wafanyapo kwa tabia zao.
kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, au wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na nini? Wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya nini?
Ya Torati.
Hao wasio na sheria. Hao wasio na sheria na kina nani?
Mataifa.
Hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hapo ndio tulikuwa tuliachia tuangalie. Mstari wa 14 anahitimisha wazo ambalo ametoka nalo mstari wa 13. Huu mstari wa 14 anahitimisha kila ambacho amesema kwenye mstari ama hilo wazo ambalo ametoka nalo kwenye mstari wa 13. Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa nini? Haki. So kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Kuna kitu hapa si kama utakiona. Nataka tuende polepole. Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Part P. Sikia. Bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo, haleluya, wafanyapo. Haya, tumesema mstari wa 14 anahitimisha wazo ambalo ametoka nalo kwenye mstari wa 13. Kutokuwa na sheria, sikia sasa, andika kwamba kutokuwa na sheria ni kufanya kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. Kutokuwa na sheria ni kufanya kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. Ya Torati. So kutokuwa na sheria ni kufanya kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. Na elewa, watu wa mataifa ni watu ambao Biblia inasema ni watu wasio na sheria. Haleluya. Hao ndio inasema kwa sababu sio wale inasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria. Haleluya. Wasio na sheria. Wasio na sheria. Wasio na sheria. So kutokuwa na sheria, kutokuwa na sheria ni kufanya tabia zao ni kufanya kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. So katika muktadha Paulo alikuwa anazungumzia waamini, watu wa mataifa wasiokuwa na sheria. Kwenye muktadha Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu waamini ambao ni watu wa mataifa wasiokuwa na sheria. Alikuwa anazungumzia watu ambao walikuwa wameamini kwa watu wa mataifa, wale ambao walikuwa wamehubiriwa na Injili na Paulo wakaamini Injili. So kwenye muktadha Paulo alikuwa anazungumzia waamini Hao ni watu wa mataifa wasiokuwa na sheria. Wasiokuwa na sheria. Yaani hao wana sheria ya roho ambayo ni neno. Hao watu wa mataifa, wana nini? Wana sheria ya roho ambayo ni neno. Ambayo ni neno. So neno hapo na lina maana ya hii. Chenye namaanisha ni hiki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. So hapa neno namaanisha nini? Tabia. Hapa neno namaanisha tabia. Sizungumzii neno ambalo ni la Kristo kama Injili, no. Nazungumzia tabia. Neno ambalo ni tabia. Tabia. Wanasheria ambaye ni tabia. Tabia. Anasema kwamba nataka tuwe makini hapo kwa sababu nina changamoto kweli pale. Wafanyapo kwa tabia zao. Wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. So ni tabia kwa mstari wa 14. So tabia pale, neno hilo tabia anazungumzia nature ama asili. Anazungumzia nature ama asili. Wafanyapo kwa asili ama kwa asili zao. Wafanyapo kwa asili zao, ama kwa kizungu wasungu wanaita nature. Nature, a nature. Asili ambayo ama nature ambayo watu wa mataifa walipokea ni nini? Ni roho au uzao mpya. Narudia. Nature ambayo watu wa mataifa walipokea ni roho au uzao mpya. Nikisema roho namaanisha nini? Roho ya uzao mpya. Roho ya uzao mpya. So wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. Ehe. So tabia pale ni nature ama asili. So watu wa mataifa walipokea roho ya uzao mpya. Hivyo sheria anayozungumzia hapa ni nature, new parts, new parts, new parts. Narudia, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa nini? Wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe, kwa nafsi zao wenyewe. So anazungumzia new part. Kwa sababu gani? Tuna watu wa mataifa hawana sheria kama Wayahudi. Watu wa mataifa hawana sheria kama ile ya Wayahudi. Haleluya, haleluya. Hawana sheria kama ile ya Wayahudi. Hawana sheria kama ile ya Wayahudi. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. So anasema wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. So ni nini? Ni uzao mpya. Hivyo sheria ni, anazungumzia nature. Hiyo anazungumzia our nature, new birth katika Kristo. So kuna watu wa mataifa ambao hawana sheria kama ile ya Wayahudi. So ni kwa kufanya kwa asili, ni kwa kufanya kwa asili ama nature, wanatembea kwa asili yao. So mtu mtaifa pale, kulingana vile Paul alikuwa anafundisha, wanatembea katika asili yao ambayo ni new birth, asili ya roho walioipokea kwa Bwana. Haleluya. New birth ya roho, yani ni asili yao ya roho. Watu wa mataifa wanatembea kwenye asili yao ya roho ambayo ni uzao mpya ama new birth. So watu wa mataifa wanatendaje? Wanatendaje? Turudi pale. Anasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo, yani neno kutenda, watendapo, kama watendapo. So wanatendaje ama wanafanyaje? Wanafanyaje? Narudia.
Watu wa mataifa wanatendaje au wanafanya nini? Wanafanyaje? Biblia inasema kwa tabia zao. Ni kwa tabia zao. Ni kwa tabia zao. Ni kwa tabia zao. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia, wanafanyaje? Wanafanyaje ama wanatendaje? Ni kwa tabia zao. Tabia zao ni zipi? Tabia zao ni zipi? Tabia zao ni zipi? Aya, tuelewe kwamba Paulo tuelewe kwamba Paulo alikuwa anawaambia Wayahudi waliokuwa wameamini. Haleluya. Paulo alikuwa anawaelezea Wayahudi waliokuwa wameamini Injili. Hakuwa na address watu wa mataifa direct. Alikuwa anawaambia watu wa mataifa waliokuwa wameamini. So alikuwa anatofautisha kati ya sheria ya Mungu na ile ya Musa. Paulo alikuwa anatofautisha kati ya sheria ya Mungu na sheria ile ya Musa. Alikuwa anatofautisha. So alikuwa anawaaddress, alikuwa anawaambia Wayahudi waliokuwa wameamini. So alikuwa anatofautisha kati ya sheria ya Mungu na sheria ile ya Musa. Sheria ya Musa ambayo ilikuwa kwa Wayahudi. So tabia ya mtu wa mataifa ni uzao mpya. Tabia ya mtu wa mataifa ni uzao mpya. Ni uzao mpya. Tabia ya mtu wa mataifa ni uzao mpya. Anaenenda kwa roho. Anaenenda kwa roho. Nimerudia kwamba Paul alikuwa na address Wayahudi. Ndio anajaribu kutofautisha. Haina maana sasa Wayahudi ambao hawajaamini hawaenendi kwa roho. No. Tofautisha, Myahudi licha kuwa alikuwa ameamini Injili, bado yeye alikuwa kwenye misingi ya ile Torati. Haleluya. So haikuwa rahisi watoke kule ndani. So Paul anawafundisha, anatofautisha ili waone mwanga. So niseme kwamba tabia ya mtu wa mataifa ni uzao mpya, anaenenda kwa roho. Anaenenda kwa roho, is his nature. Yaani ni asili yake. Anaenenda kwenye asili yake. So neno tabia pale ni asili. Neno tabia pale anazungumzia asili. Ni asili. Ni asili, is a nature. Ni kitu ambacho unapokea wakati unaamini Injili. So kwa nini tulizaliwa mara ya pili? Kwa nini tulizaliwa mara ya pili? Swali. Kwa nini tulizaliwa mara ya pili? Kwa nini tulizaliwa mara ya pili? Kwa nini tulizaliwa mara ya pili? Kwa sababu kwa kuzaliwa mara ya pili Mungu alitupa asili mpya. Kwa nini tulizaliwa mara ya pili? Ni kwa sababu kwa kuzaliwa mara ya pili Mungu alitupa asili mpya. Alitupa asili mpya. Alitupa asili mpya. Kwa nini tulizaliwa mara ya pili? Ni kwa sababu kwa kuzaliwa mara ya pili Mungu alitupa asili mpya. Hivyo tunaenenda kwa tabia zetu. Hivyo tunaenenda kwa tabia zetu. Nini? Asili zetu. Tunaenenda kwa asili zetu. Tunaenenda kwa asili zetu. Sasa kwa watu wa mataifa tumeokolewa kwa kutupa uzima wa milele, na uzima huo unatupa tabia au asili mpya. Narudia. Kwa watu wa mataifa tumeokolewa kwa kutupa uzima wa milele, kwa kutupa uzima wa milele, na uzima huo unatupa tabia, unatupa tabia au unatupa asili mpya. Uzima huo wa Mungu unatupa asili mpya, unatupa asili mpya. Hivyo tunatenda tabia zetu. Hivyo tunatenda tabia zetu. Hivyo tunatenda tabia zetu. Narudia na naendelea.
Hivyo tunatenda tabia zetu. Uzao mpya ni sheria, ni sheria. Uzao mpya ni sheria, na hiyo sheria ya uzima imetuweka mbali na sheria ya mauti ama na dhambi na mauti. Uzao mpya ni sheria, na hiyo ni sheria ya uzima ambayo imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Uzao mpya ni sheria, na hiyo sheria ya uzima imetuweka mbali na sheria ya dhambi, ama imetuweka mbali na mauti. Imetuweka mbali na mauti. Imetuweka mbali na sheria ya mauti. So, tumesema uzao mpya ni sheria, na hiyo ni sheria ya uzima ambayo imetuweka mbali na sheria ya mauti. So anaposema na sheria yangu nitaiandika katika mioyo yao. Anaposema na sheria yangu nitaiandika katika mioyo yao, nafikiri tuliona kwenye Yeremia. Ilikuwa Yeremia 33, 33, 31, 31, eh? Msomaji ulisahau. Yeremia 31, 31 kuteremka. Anaposema na sheria yangu nitaiandika katika mioyo, ataiandika katika mioyo yao. Tuelewe kwamba sheria ya Musa iliandikwa katika vipao. So hawezi kuwa anasema ni sheria ya Musa ataiandika katika mioyo yao. Pia kwenye Yeremia 31, 31 kuendelea, anasema ataiandika sheria yake kwenye mioyo yao. Na tunaona kwamba sheria ya Musa hiyo iliandikwa kwenye vipao. Haleluya. Iliandikwa kwenye vipao vya mawe. Sheria ya Musa iliandikwa kwenye vipao vya mawe. Iliandikwa kwenye vipao vya mawe. Iliandikwa kwenye vipao vya mawe. So sheria ya Mungu ni uzao mpya. Imeandikwa kwenye mioyo ama imeandikwa kwenye mioyo.